Out of all of the movies I've ever watched here in Dar, I'm not a fan of Bongo movies, but this is the first movie that I can say that I liked it.
Hujawahi kuangalia movie yoyote ya mama yako?
Kuna waigizaji wengi sana ambao pia wamehusika
Na.
Basi mwacheni mtoto.
kwenye, tunataka tuzungumze na jamaa. Njoo hapa.
Sogea hapa.
Sogea.
Mshikaji. Mmoja kati ya watu ambao pia wamehusika kwenye Olema ni pamoja na brother hapa.
Yeah.
Kwanza hongera sana, na by the way, kwa upande wangu mimi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukuona. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umehusika kwa asilimia kubwa kwenye movie ya Olema. Tuambie kuhusiana na experience. Hii ni movie kubwa, labda pengine ulikuwa utegemea itakuwa kubwa kiasi hiki.
Matarajio ya movie yoyote yanaanza kwenye mswada. Kwa hiyo toka ninapewa mswada ni movie ambayo nilitizama kwa ukubwa pengine kuliko mtu yoyote yule. Kwa hiyo mpaka inafikia hatua ya kufanyika, niliamini kwamba hii end product ambayo Watanzania watakuja kuiona itakuwa ni kubwa.
Okay.
Yeah.
Share na sisi experience moment zile ambazo wakati mnashoot kule kijijini, kuna vipande ambavyo unakumbuka ukasema da bana, hizi scene zilikuwa ngumu sana kwenye Olema.
Itambulike kwanza Olema imeshutiwa miaka 2 nyuma. Kwa hiyo experience ambayo naweza kushare ni kwamba mimi kipindi naanza kuingia kwenye game, ina maana ndo mara ya kwanza naigiza na Irene Uwoya.
Ah, ni mara ya kwanza.
Ilikuwa ndo mara ya kwanza mwaka huo, achana na hii tulikuja kushuti mara ya pili. Kwa hiyo kuna vitu, kuna moment nyingi ambazo unapokutana na msanii mkubwa sometimes una lose confidence, lakini director ameplay part kubwa sana. Nimshukuru sana director Majagi kwa sababu alitujenga akatufanya wote tumekuwa kitu kimoja, mkubwa akashuka chini, mdogo akapanda, tukakutana katikati, na ndio maana tumetoa kitu kizuri. Na sisi wasanii ambao tunachipukia au tunakuja tumeonyesha uwezo ule mkubwa kwa sababu tulitoa uoga, tukaweka kujiamini, tukamsikiliza director. Nadhani ndio kitu kikubwa ambacho tumekifanya ambacho leo waandishi wa habari na baadhi ya Watanzania wamekiona hapa Arusha na kuiona ni movie kubwa na movie nzuri.
Sawa. Hongera sana kwa kile ambacho umekifanya kwenye movie ya Olema.
Asante sana.
Labda umedeliver kile ambacho ulikiwaza tangia uko kwenye maandalizi ya movie mpaka inakamilika mpaka leo tuna premiere.
Hakika.
Okay. Experience yako kwa Watanzania na mashabiki wa Bongo Movie?
Pardon?
Kipi ambacho unawaambia sasa mashabiki ambao wanaenda kuitizama movie ya Olema kwa mara ya kwanza kama ambavyo tumeitizama leo hii?
Ni movie ya kimapinduzi na nyinyi ni mashuhuda. Hatujawahi kuwa na movie ya aina hii, ni storyline nzuri. Wamekutana wasanii wa level tofauti, wakaunganisha mawazo ya mwandishi, tumedeliver. Nafikiri ni movie nzuri sana ambao Watanzania wanatakiwa waione na maproducer wengine ambao wanakuja wasianzie tena chini, waanzie hapa Irene alipoishia. Yeah.
Sawa. Na dada yetu yupo hapa. Ni mtu ambaye pia katu surprise kidogo kwenye lugha ya Kimasai pale. Hongera sana.
Shukran.
Kazi kubwa sana Mariam.
Shukran sana.
Okay. Kwanza tupe kwanza experience mara ya kwanza unaanza kucatch ile lafudhi ya Kimasai. Unajua tu hatukutegemea. Nilikuwa napiga story na Rick Media pale akaniambia bana, hivi ni Mariam ambaye pia huyu ambaye tunamjua sisi.
Yeah, ilikuwa ni kazi ngumu kidogo kwa kushika hiyo Kimasai language. Yeah, lakini kwa sababu mimi ni msanii, I had to do it. Yeah. Sini ngumu zaidi kwangu ilikuwa ni ya kuna sini imepita, nilikuwa nimevaa white, nimeenda waterfalls. Ilikuwa ni sini ngumu sana kwangu. Kwanza niliumwa siku kama 3 hivi, kwa sababu nilipandishwa milima ambapo nilikuwa sijawahi kupanda, na yale maji yakawa yananimwagikia. Kwa hiyo kiukweli ilikuwa ni sini ngumu sana kwangu. Yeah.
Ilikuchukua muda gani kuweza kukariri lugha ya Kimasai?
Within 1 hour, I think. Was it 1 hour? Yes. Kitu kama 1 hour niliweza catch up.
Okay.
Unakumbuka ambacho ulijifunza kwenye lugha au ushasahau?
Nishasahau, I guess.
Niliona mtu anasoma Bible na nilikuwa najiuliza vile vifungu ilikuwaje vile vifungu.
Bible kanisani.